Ya siku ya leo.
Kwa upande wangu kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo nimejiandaa vizuri na tumemaliza salama, ila kauli mbiu yetu ile ile, piga jitu uwa jitu. Kwa mchezo ambao ulionyesha, nimeonyesha mchezo mzuri, mtu kapigwa jabu kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya mwisho. Sema tu hawa ni mabondia ambao sasa hivi wana management kubwa na wanasapotiwa na watu wakubwa, wanatengenezwa kama pale mmeona raundi ya sita ile mtu kapigwa ngumi ameanguka, anaambiwa kateleza. Nimepigwa mimi na naambiwa lockdown. Kwa hiyo all of all sikati tamaa, ngumi ndio maisha yangu, ila Ibrahim Class kwamba kazidi kuongeza vita. Yaani Ibrahim Class kazidi kuongeza vita. Mimi ni bondia mkubwa ambaye naipambania nchi na nimeenda kuhakikisha nchi, na mwezi wa 7 hapa pia naenda pia kupambania nchi. Kwa hiyo vitu kama hivi vinafanya kwamba mnatunyonyesha na mabondia wenu. All of all mimi nashukuru Mungu, mchezo umesha salama.
Oe Mkola, wengi ama mara nyingi tumezoea kama unacheza orthodox, lakini leo muda wote unabadilika orthodox au southpaw. Pengine ni ukubwa ama ukubwa wa bondia ama mpinzani uliokutana naye ndio maana ukawa una change mara kwa mara.
Mimi lengo kwamba watu wanajua mimi ni bondia wa kupenda sana kupigana pigana. Kwa hiyo leo nimekuja kuonesha mchezo mzuri, kuonesha burudani kwamba natumia orthodox, natumia southpaw kwa lengo kwamba nionyeshe Watanzania waliolipia viingilio vyao burudani. Kwa hiyo bondia wao wamemtengeneza na bondia wao wamempa, ila naamini kwamba naomba limechi
Unaamini kuwepo kwa Ibrahim Class upande wa Bwanga imechangia kupoteza pambano?
kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kwamba Ibrahim Class ni bondia ambaye kinavyojulikana kwamba ni sasa hivi ni bondia kwamba kutuacha sisi, yeye ni bondia ambaye mkongwe, na wakiendelea kuwalea hawa wakongwe watakuwa wanashindwa kuzalisha vizazi vipya, kwa sababu kuna akina Ron Jafet, kuna akina Said Mkola, na kuna bondia wengi wakali ambao wanakuja, wao wanaangania hao wao na wanabeba. Of course kwamba wanadidimiza ngumi zetu, lakini sijawa na unyonge. Nitaangalia wapi ambapo nimekosea, kwa sababu bondia kadri ligi tunavyozidi kucheza na ndio kadri ligi tunavyozidi kurekebisha makosa yake. Naamini Said Bwanga mimi hajanipiga, nadhani watazamaji wameona.
Kwa hiyo ukubali ubora wa Said Bwanga.
Mpaka inafikia hatua kapiganishwa na mimi, ina maana kwamba ni anaweza, anajitahidi, hatukatai, kwa sababu kwamba wapo ambao hawawezi, hajanishwa na mimi mpaka imetoa dabi, na maana kidogo uwezo wanao, huwezi kumdharau Simba kwa sababu kafungwa na Yanga goli 5 kwa ukasema Simba timu ndogo, kwamba all of all kashinda yeye, acha pewe ya.
Sawa, shukrani.
Kako ndugu yako amejikwaa wapi na wewe umeibuka kidedea?
Dash, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio ndugu yangu, sio kaka yangu, hawezi kuwa ndugu yangu. Yaani yule mimi nimempiga na nje ya ulingo hawezi kuwa familia yangu kwa sababu ya tabia zake. Yaani mimi nimempiga bado sijalizika, lingi ilikuwa linateleza, sema mimi nilikuwa nataka nimzimishe ujue. Yaani nilikuwa nataka nimzimishe, yani kama vipi ile azime tu kwenye lingi kwa sababu yaani ameongea sana, amechamba sana. Mimi nilikuwa namwambia tu vitendo. Wewe shamba tunakutana wawili kwenye lingi ndio kilichotokea.
Class alikuwepo kwenye kona yako. Unadhani Class ana mchango gani na wewe kwenye ushindi wako siku ya leo?
Ai bwana, kulikuwa na vingi sana. Sema ulingo ulikuwa unateleza. Yaani nyewe mmeona, yani nimecheza sawa, lakini nafurahi kwa sababu nimeshinda, lakini pia sijaridhika sana kwa sababu ya ulingo ulikuwa unateleza sana. Ila tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ushindi, na tuliandaa vingi na Blaza Ibra. Yaani vingi, yani alikuwa amalizi. Nadhani wenyewe mmeona, sema ukiona piga ile, yani lingi lilikuwa sema sio kesi, ushindi ndio kila kitu.
Saidi, mpinzani wako mara nyingi alikuwa anabadilisha stance. Ile ilikuwa inakupa ugumu gani kwenye mechi?
Mimi sina mapepe kwa sababu gym pale kuna watu wa Southpaw, kuna watu wa Orthodox. Na mimi mwenyewe pia nikiamua kucheza Southpaw nacheza, nikiamua kucheza Orthodox nacheza. Kwa hiyo mimi alikuwa ananipi pressure.
Na vile vile Saidi miongoni mwa bondia ambao wanafanya poa sana siku hizi. Pengine alafu vile vile hunaga majivuno ukilinganisha na mabondia wengine kama uliocheza naye. Unadhani nini sababu na nini ambapo ubora wako unapatikana?
Sisi tumelelewa na hela za maandazi na chapati. Yeah, kwa hiyo hata mabosi wao hawatupani, sisi tunajua maisha. Unajua ukimzungumzia Said Mkola na mabondia wengine wanaopenda kuvimba wajui maisha. Unakuta wakuja kama Said Mkola, mimi nafikiri ule wakuja, ndio maana mshamba wa maisha, mshamba wa umaarufu, mshamba wa ustaa, yani kwa kuwa sisi ni tunajua sisi watu wa town, yani tunajua maisha yapo vipi.
Yaani tunajua jinsi ya kuishi na watu na kila mtu, na tunajua yaani sisi tumekulia kwenye mazingira, kwa hiyo tunaelewa namna ya kuishi na watu. Yeah.
Anasema yeye hajapigwa na wewe, amepigwa na majaji na Ibrahim Classic ambaye alikuwa kwenye kona yako. Una comment yote?
Yule si kawaida yake kuchamba, mwambie arudie video. Akirudia video atajua nani kapigwa. Sasa hivi najua ana kimuemue cha kupigwa. Si unajua baba za ngumi unaona changanikiwa. Kwa hiyo mwambie arudie video atajua kama kapigwa au vipi. Yeah.
Ulikuwa unaitamani KO?
Yaani sio naitamani, ndio ilikuwa game plan, sema kwa sababu mazingira ya kuruhusu ya ulingo. Mimi nilijiandaa vizuri. Mimi hata raundi 20 nilikuwa ninabwaga afu alikuwa atoboi. Kwa sababu wenyewe unaona nimemaliza na morali, nimeanza na morali. Sema ilikuwa nataka nianze ulingo sio rafiki, yani nikitaka nianze nipige ilikuwa tunateleza, kwa hiyo yani ilikuwa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata matokeo mazuri. Yeah.
Ameomba rematch. Uko tayari?
Mimi sirudi matapishi.
Yeah?
Nishakinda, nishaponda, mwambie aite milioni 15 kama anazo.
Sawa.
Yeah.